Lakini pili ni washukuru sana wagombea wote kwa uvumilivu wenu, kwa hekima kubwa na busara na ukomavu wenu wa kidemokrasia ambao mmeuonesha tangu tumeanza zoezi letu na mpaka sasa hivi hatimaye tumemaliza. Sasa ndugu mwenyekiti, baada ya kukamilisha zoezi hili, ninaomba nitangaze matokeo ya uchaguzi wetu kwa mujibu wa kanuni zetu ambazo zinatuongoza. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, akidi ya wapiga kura walikuwa ni 1365. Idadi ya kura zilizopigwa ni kura 1333. Lakini kura zilizoharibika ni kura 3 pekee. Hongereni sana ndugu wajumbe. Na kura halali ni kura 1330. Na matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Mgombea ndugu Sofia Gladness Kihelile amepata kura 12. Mgombea ndugu Otilia Remigius Hyera amepata kura 17. Mgombea ndugu Laula Vincent Hyera amepata kura 58. Mgombea ndugu Sabina Mbena Lipukila amepata kura 96. Mgombea ndugu Gertrude Jerome Haule amepata kura 329. Mgombea ndugu Happiness Danieli Ngwando amepata kura 444. Mgombea ndugu Mariamu Madalu Nyoka amepata kura 755. Mgombea ndugu Jacqueline Ngonyani Msongozi amepata kura 946.
Studio, studio. Msimamizi anaendelea kuzungumza.
Sasa kwa mujibu wa kanuni hizi za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola ambazo zinasema kwamba mkutano mkuu wa UWT maalumu utapiga kura za maoni, utapiga kura za maoni kuchagua wagombea wawili. Sasa kwa mujibu wa matokeo haya ni kwamba mkutano mkuu huu maalum wa UWT kwa mujibu wa kura hizi za maoni mlizopiga, manake umemchagua mgombea ndugu Jacqueline Ngonyani Msongozi, lakini wa pili ni mgombea ndugu Mariamu Madalu Nyoka. Haya ni maoni. UWT oye! Haya ni maoni ya wajumbe, lakini orodha ya wagombea wote na kura zao zote walizopata zitawasilishwa kwenye vikao vya juu kwa ajili ya maamuzi ya mwisho. Baada ya maelezo haya, ndugu mwenyekiti wa mkutano wetu maalum wa UWT na ndugu wasimamizi wasaidizi wote wakiongozwa na katibu wetu wa chama mkoa wa Ruvuma